Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi man i'tasama bihi najah wa man ata'ahu bifadlihi kafah wa man sa'alahu min birrihi a'tah wa man da'ahu sami'a nida'ahu wa labbahu wa man shadha lahu bilibadati wal mahabba qarrabahu ilayhi wa adnah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu alladhi ahabbahu wastafahu, amma ba'd. Ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram, antahizu hadhihi alfurasati almubaraka liatakallama ma'akum yasiran min hisni shayatin, fatafadhalu biilqai sam'i awalan wa akhira. Ndugu zangu wapenzi, wasikilizaji na watazamaji watukufu, nachukua kijifursa hiki kitukufu ili nizungumze nanyi machache, kuhusiana na kinga ya mashaitani. Ndugu zangu, leo kutokana na mambo ya mashaitani, wanadamu wengi wameharibikiwa sana, wamepata maradhi yasiyotibika. Hakuna daktari yoyote katika madaktari wa mahospitalini anayeweza kutibu mashaitani kama hii fani ya mashaitani hajaisomea. Ndugu zangu, ikumbukwe ya kwamba sheitani ni katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa bahati mbaya mbaya sana sheitani haonekani kwa macho ya kawaida na sheitani haonekani kwa darubini yoyote. Sheitani ni viumbe ambao wameumbwa kwa nuru ya moto, wameumbwa kwa moto. Kwa ndugu zangu, na miili yao walahum ajisamun hawai, wana miili ya hewa, yani wana vitu ambavyo kwamba katika miili yao hawaonekani kwa macho ya kawaida, lakini wanao uwezo wa kujigeuza kwa sura yoyote wanayoitaka. Mashetani wanaweza kujigeuza akawa kama mwanadamu. Shetani ana uwezo wa kujigeuza akawa kama punda. Shetani ana uwezo wa kujigeuza akawa kama ng'ombe. Shetani ana uwezo wa kujigeuza kama vile nyoka. Shetani ana uwezo wa kujigeuza mnyama yoyote anayemhitaji yeye. Kwa ndugu zangu, leo nitazungumza hadithi moja ya Mtume Muhammad SAW ambayo amehimiza Mtume sisi kujikinga na mashaitani. Ndugu zangu, shetani kwa kila mahali. Ukiingia chooni mashetani wamo. Ukienda sokoni kuna mashetani wapo sokoni. Ukienda mahali popote mashetani wamo, mpaka misikitini kwa wale wacha Mungu mashetani wamo. Kwa hivyo shetani hamwachi mwanadamu hata katika kula. Shetani usipojikinga, usiposoma bismillahir rahmanir rahim, shetani huanza kula chakula kile kabla ya wewe hujakula. Kutokana hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, satru ma baina aini ljinni wa bani adama inda khal'i thiyab bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Anasema sitara au kinga iliyo kati ya macho ya sheitani na mwanadamu wakati anapovua nguo. Sheitani, mwanadamu anapovua nguo, basi sheitani anamuona sehemu zake za siri, na huwa baadhi ya wakati akachezea sehemu hizo, anazichezea sehemu zile za siri ya mwanadamu akiwa mwanaume au mwanamke, na kufanya hivyo kutakuwa yatapatikana madhara makubwa sana kwa mwanadamu yule. Kwa hiyo ni kwamba hapa Mtume sasa anatoa kinga sheitani asikuone ukiwa uchi. Mtume anatoa kinga shetani asikuone, na kama akikuona basi asiweze kukudhuru. Na dua yake ni fupi sana, fuatilia pamoja na mimi, natoa faida hiyo bure.
Kila mmoja ni kwamba aipate faida hiyo. Ni kwamba mimi nataraji thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huu msaada wa ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume asema, yani sitra, yani kinga iliyo kati ya macho ya mashaitani na wanadamu, ili wasikuone wewe unapovua nguo, useme maneno haya: bismillahi, fuatilia pamoja na mimi, bismillahi alladhi la ilaha illa hu, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Hebu anza leo kwa kusema maneno hayo, ndugu zangu, ni kwamba shetani hawezi kukuchezea. Kumbuka kwamba shetani akikuona, akikuchezea, yatapatikana madhara makubwa. Pengine mtu anaweza akaishi katika uhai wake asitamani tena mwanaume au asitamani tena mwanamke uhai wake wote. Hayo ni madhara makubwa yanayotokana na kutazamwa na sheitani au na kuchezewa na sheitani. Kwa hiyo ndugu zangu, chukueni dua hiyo. Bismillah, simple kabisa. Bismillahi alladhi la ilaha illahu. Wazungumza mara moja wakati unapovua nguo, sheitani hakuoni. Ndugu zangu, kwa wale wanaotaka faida nyingi sana zaidi ya hizi, basi tuwasiliane kwa namba zetu za simu 0620 0620 85 15 65. Na msisahau kusubscribe wapenzi wa chaneli yetu hii. Basi inshallah taala mkisubscribe, kwa maana ukiona picha yetu hii unakwenda kwenye maandishi mekundu yameandikwa subscribe, baadaye itatoka alama ya kengele, utaigusa ile, basi utakuwa utaasiliana na mimi na utakuwa wa kwanza kuona picha zetu live. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.